Ametanguliziwa huku Patrick Sibomana, PS Mashine. Sibomana anaitumbukiza chini chini kule. Feitoto anawekwa chini, amefunika mwamuzi. Yanga wanapata penalty baada ya Feitoto kudondoshwa ndani ya eneo la box. Penalty mwapigia nyie tena mwagonga. Alijitangulizia moja ile. Wakati anapishana ile. Aha, alinyosha mguu Hussein Abdallah. Molinga anaiweka kwenye nyavu. Molinga anaambia subirini kwanza, subirini kwanza, subirini kwanza. Tulia, tulia. Anasubiria Papa Molinga ye, Papa yeye na Anko Ngasa ameenda kucheza pembeni kule. Anaambia tulieni bado. Tulieni bado, hapa hapa uwanjani litatokea jambo. Mechi ipi hiyo inasubiriwa kwa hamu? Tutaiona. Goli lake la 8 David Molinga anafikisha idadi ya magoli 8 kwa ahadi ya kocha wake wa zamani Papa Mwinyi Zahera, bado magoli 7. Mapinduzi Balama tena. Ngasa kaingia ndani kule, kaikuwa Tarik Saif. Tarik anaweka ndani, Ngasa ameruka, nafasi ile kwa Sibomana. Mipira yake yote ile kwenda nje, anasaisha kwa mpira mmoja tu kutumbukiza ndani ya nyavu. Patrick Sibomana, unaweza kusema PS Machine sasa imerejea tena baada ya kukosekana kwenye michezo kadha wa kadha. Luka Emele anaambia umeona ile mechi ya pili mfululizo Yanga wanapata magoli mawili. Mwendelezo mzuri wa kujiamini unaendelea. Alipiga fyongo ile beki Hussein Abdallah, kipenseli akacheza 1-2 yeye na Tarik Sefu Kiakala. Ilipotumbukizwa ndani, hakutaka kuwa mchoyo au hakutaka kujipendelea Mrisho Alfani Ngasa, akauruka akauacha ule kama hajauona yeye. Kaambia PS baba upo? Haya, wali nyama huo unafanyaje? Akatumbukiza kimiani. Magoli mawili kwa Yanga. Ngasa pale kaonesha ukomavu sana, utu uzima dawa. Hakutaka kuwa yeye ndio yeye, afunge na yeye aonekane yumo, akaacha mpira upite. PS Machine imerejea.